Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu, hili ndilo somo ambalo tunaendelea nalo. Katika siku ya leo tumeweza kufika sehemu ya 45 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujifunza kipengele kinachosema Roho Mtakatifu na malezi ya watoto na vijana. Roho Mtakatifu na malezi ya watoto na vijana. Hichi ndicho kipengele ambacho tutakwenda kukiangalia katika siku ya leo, kwamba Roho Mtakatifu anahusikaje na malezi ya watoto na vijana. Kwa hiyo karibu sana rafiki yangu, tunapokwenda kuanza kujifunza kipengele hiki, niweze kukuomba tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba kupata uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye mwema na mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa jinsi ambavyo umetulinda. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kujifunza maneno yako. Tunakuomba Baba ukapate kutupa Roho Mtakatifu ili akapate kutuongoza, kwa kuwa neno lako alikuandikwa kwa hekima na nguvu ya kibinadamu, haliwezi kueleweka na kufundishika bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba ukapate kutuongoza, maneno tunayojifunza Baba yawe ya msingi na ya muhimu katika maisha yetu, yakatusogeze karibu na wewe na yakatuongoze katika haki yako. Asante kwa sababu utakuwa ni mwema, utamsaidia mfuatiliaji na mtazamaji, nami pia utaniongoza. Tunaomba Bwana, shetani asipate nafasi akashindwe kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu wetu pekee ndiye ambaye ukainuliwe na ndiye ambaye ukatukuzwe. Tunakuomba Baba ukatuongoze na usipate kutuacha. Tunaomba haya machache tukiamini unatupenda Na utatupa Roho wako atuongoze. Tunaamini tukiomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Katika siku ya leo tukiwa tumefika sehemu ya 45 ya somo letu, siku ya leo tunakwenda kujifunza kipengele kinachosema Roho Mtakatifu na malezi ya watoto na vijana, kwamba Roho Mtakatifu anahusikaje na malezi ya watoto na vijana. Katika vipindi ambavyo vimepita tumeweza kuona Roho Mtakatifu na maisha ya familia, yaani Roho Mtakatifu na wanandoa, mke na mme, mke na mme. Tuliweza kuona kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna maisha bora ya familia. Na hivyo hivyo tunakwenda kujifunza kwamba bila uwepo wa Roho Mtakatifu malezi ya watoto na vijana, malezi bora ya watoto na vijana hayawezi yakafanikiwa bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu ni muhimu pia katika swala zima la malezi ya watoto na vijana, ya malezi ya watoto na vijana. Kwa hiyo hili ni muhimu kwa wazazi, hasa baba na mama na wale ambao wanahusika na kuwalea watoto kuweza kulifahamu kwamba Roho Mtakatifu pekee ndiye msaada unaohitajika kuweza kufanikisha swala zima la malezi ya watoto na malezi ya vijana. Kwa hiyo malezi ya watoto na malezi ya vijana yanahitaji nguvu ya Mungu ambayo ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa tukienda moja kwa moja kwa ajili ya walezi, wale ambao Mungu ameweza kukabidhi kwao kazi ya kulea, kwa maana ya wazazi na wale waliopewa jukumu pia la kulea, au wale ambao pia wanatunza watoto, au wale pia ambao wanatunza vijana. Neno la Mungu lina nini ya kutuambia kwa wazazi na walezi? Neno la Mungu linasema nini? Taanza na andiko hili katika kile kitabu cha Mithali, Mithali 22 mstari wake ni wa 6. Basi tukafungue Biblia zetu katika kitabu cha Mithali. Katika kitabu cha Mithali, Mithali 22 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 22 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Maandiko yanaeleza hapa kwa walezi kwamba wanatakiwa wawalee watoto katika njia ambayo inapaswa, njia ambayo inatakiwa. Na maandiko yanasema kwamba endapo walezi na wazazi watalitimiza jambo hili, andiko hili pia lina ahadi kwamba hawa watoto hawataiacha hii njia ambayo inatakiwa. Kwa hiyo utaona kwamba mara nyingi kwa nini kumekuwa na mikanganyiko kwa watoto, kwa nini tumepoteza watoto wengi, kwa nini tumepoteza vijana wengi? Ni kwa sababu ya malezi mabaya. Ni kwa sababu wale walioitwa kuwa walezi, yani hawa ambao ni walezi wa watoto, hawawalei watoto katika njia inayopaswa, hawawaongozi watoto katika njia inayotakiwa.
Kwa hiyo tunatakiwa hasa kwa wazazi kulielewa jambo hili kwamba tunatakiwa kuwalea watoto katika njia ambayo inapaswa, katika njia inayotakiwa. Sasa neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia ipasayo. Sasa kumlea mtoto katika njia ipasayo, hii njia ipasayo ni njia gani? Hii njia ipasayo ni njia gani? Katika Waefeso 4 mstari wake, Waefeso 6 mstari wake wa 4, tukalisome fungu hili litaweza kutuonyesha kwamba kumlea mtoto katika njia ipasayo ni kumlea mtoto katika njia gani. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Waefeso sura ya 6 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema kwamba hasa maelekezo yakitolewa kwa akina baba, anasema waleeni watoto katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo kumlea mtoto katika adabu, kumwelekeza mtoto katika njia ambayo atakuwa na adabu, ni kumlea katika maonyo ya Bwana. Yaani ni kumlea kulingana na maelekezo ya Bwana. Kwa hiyo utaona hapa kwamba wazazi wanatakiwa waweze kuelewa maelekezo ya Bwana na wanatakiwa waweze kuielewa njia ya Bwana, na hapo sasa wawalee watoto kulingana na njia ya Bwana. Na hiyo ndiyo kumlea mtoto katika njia ipasayo. Yaani maana yake ni nini? Ni kuwaelekeza watoto kwa Mungu. Ni kuwaelekeza watoto kwa Mungu. Hili ndilo jukumu kubwa kabisa ambalo wazazi wamepewa au walezi tumepewa au walezi wamepewa. Kwa hiyo walezi na wazazi, Mungu amewapa jukumu hili la kuwaelekeza watoto na vijana kwake. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo watoto wanapaswa waweze kulelewa wakionyeshwa maonyo ya Bwana. Na kwa wazazi ambao ni wacha Mungu na wazazi ambao wanamtambua Mungu, wanatakiwa kuweza kuelewa kwamba hakuna furaha kubwa kabisa kama kuwaona watoto wakiwa wanatembea katika njia ya Mungu, wakiwa wanatembea katika njia ya Bwana, ambapo tunaona kwamba kazi kubwa kabisa ya wazazi ni kuwaelekeza watoto kwa Mungu, ama tunaweza tukasema kwamba ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Maana andiko tuliloanza nalo la Mithali 22 mstari wake wa 6, neno la Mungu likiwa linasema mlee mtoto katika njia ipasayo. Na hii njia inayopasa tunaweza tukasema kwa uaminifu ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia ya kweli, ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Katika kitabu kile cha Yohana Injili, Yohana Injili, tukalisome fungu hili katika kile kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili sura ya 14 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Yesu anatuambia yeye ndiye njia. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu ndiye njia ya kweli ya uzima wa milele. Yesu ndiye njia pekee ya kumfikia Mungu. Yesu ndiye kweli pekee kumuhusu Mungu. Yesu ndiye uzima pekee tuupatao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye anapaswa aweze kuwa kiini Chetu. Yesu ndiye anapaswa aweze kuwa kiini chetu. Yesu ndiye anapaswa aweze kuwa msingi wetu. Kwa hiyo hata wazazi, jukumu letu kubwa kabisa, jukumu kubwa kabisa la wazazi na walezi ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu, ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Hivyo wazazi wanatakiwa waweze kuijua njia ya Yesu kikamilifu. Yesu anasema, kwa hiyo Yesu anasema yeye ndiye njia. Kwa hiyo kumlea mtoto katika njia inayopasa ni kumwelekeza mtoto kwa yule ambaye ni njia ya kweli, ambaye ni Yesu Kristo. Kuwaelekeza watoto kwa Yesu, hiyo ndiyo kuwalea watoto katika njia inayopasa. Njia inayopasa, njia hiyo inayopasa ni Yesu Kristo, kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu kile cha Mathayo 11, Mathayo 11, tuliendee lile fungu la 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu anasema kwamba tunatakiwa kujifunza kwake, tunatakiwa kujifunza kwake. Kwa hiyo hili ni jukumu la kwanza la wazazi kuweza kujifunza kwa Yesu na kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawaelekeze watoto kwa Yesu ambaye yeye ndiye njia pekee, njia sahihi, na hiyo ndiyo kumlea mtoto katika njia impasayo. Endapo wazazi wakiwaelekeza watoto kwa Yesu, maandiko yanasema kwamba hawataiacha hiyo njia hata watakapokuwa wazee. Kwa hiyo wazazi wanalo jukumu hili ambalo limewekwa kwao na walezi, kuwalea watoto katika njia inayopasa, ambayo hiyo njia inayopasa ni njia ya kuwaelekeza watoto kwa Mungu, ambapo ni kuwaelekeza watoto kwa Yesu. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza, ikiwa wewe ni mzazi, ikiwa wewe ni mlezi, hili ndilo jukumu la kwanza kabisa ambalo Mungu ameweza kukupatia. Na kwa mzazi mcha Mungu, kwa mzazi mcha Mungu hakuna furaha kubwa kabisa ambayo anaweza kuwa nayo kama kuwaona watoto wake wanakwenda kulingana na maelekezo ya Mungu, kama kuwaona watoto wake ni wacha Mungu, kama kuwaona watoto wake wanatembea na Yesu. Hiyo ndiyo furaha kubwa kabisa ya wazazi wacha Mungu. Tukasome katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Waraka wa tatu wa Yohana, kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo huyu ni mzazi mcha Mungu. Huyu ni mzazi ambaye anajua jukumu lake, kwamba hawezi kuwa na furaha nyingine kubwa kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wake wanakwenda katika kweli. Kwa mzazi mcha Mungu na anayempenda Mungu, hii ndio itakuwa ndiyo furaha yake kubwa kabisa. Lakini wazazi wa leo furaha yao ni kusikia watoto wao wana vyeo, wana elimu kubwa ya dunia hii, wana mafanikio ya dunia hii. Ndiyo wazazi. Wazazi wengine wamekuwa wakiweza kusema kwamba urithi pekee ninaokuachia ni elimu, tena elimu yenyewe ni elimu ya dunia. Na wazazi wanafurahi kusikia watoto wao wamepandishwa vyeo, wamepata maendeleo na wameongeza kipato.
Lakini rafiki yangu, hiyo siyo kazi ya mzazi wa kweli mcha Mungu ya kuhakikisha. Kazi ya kweli ya mzazi mcha Mungu na furaha ya kweli ya mzazi mcha Mungu ni kusikia ya kwamba mtoto wake anatembea na Yesu, ni kusikia ya kwamba mtoto wake anakwenda kulingana na maagizo ya Mungu. Neno la Mungu linasema hapo katika waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wake wa 4, sina furaha kuu kuliko hii kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Rafiki yangu unayenisikiliza, ikiwa wewe ni mzazi, je, furaha yako kubwa kabisa ni habari gani kubwa kabisa ambayo ungeisikia kwa watoto wako ingekufurahisha? Ni jambo gani kubwa kabisa ambalo ungependa watoto wako ama mtoto wako awe nalo? Ni kitu gani kikubwa kabisa ungelipenda kwamba mtoto wako awe nacho? Neno la Mungu linasema sina furaha kubwa kuliko hii, kusikia ya kwamba mwanangu anakwenda katika kweli, watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa la wazazi. Wazazi wanalo jukumu kubwa sana la kuwaelekeza watoto wao katika kweli, kuwaelekeza watoto wao katika kweli, kuwaelekeza watoto katika kweli. Hili ndilo jukumu kubwa kabisa la wazazi ambalo wamepewa. Kwa hiyo wazazi wamepewa hili jukumu la kuwaelekeza watoto katika kweli. Na vijana pia bado wazazi wana wajibu na kanisa lina wajibu kuweza kuwaelekeza vijana katika kweli. Na maandiko yametuambia kwamba kweli ni Yesu. Maandiko yanatuambia kwamba kweli ni Yesu. Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ndugu hapa anasema kwamba sina furaha kubwa kuliko hii kusikia ya kwamba wanangu wanakwenda katika kweli. Wanangu wanakwenda katika kweli. Kwenda katika kweli ni kwenda na Yesu. Ni kwenda na Yesu. Lakini tuliweze kulifafanua jambo hili kulingana na maandiko matakatifu. Watoto kwenda katika kweli. Kwa hiyo wazazi na walezi wana wajibu kuwaelekeza watoto katika kweli. Na kwa wazazi wanaompenda Mungu, wazazi wacha Mungu, watapenda kuona kwamba wanawaelekeza watoto wao katika kweli. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Kulingana na Biblia, basi tuweze kupitia aya kadhaa kutoka kwenye maandiko matakatifu ambayo yataweza kutuelekeza kweli ni nini, na huo ndio utakuwa wajibu wa wazazi, wajibu wa wazazi na walezi kwa watoto. Wazazi na walezi wanatakiwa kuwaelekeza watoto katika kweli. Kweli ni nini? Tutaanza na andiko hili ambalo tayari tumekwisha kulisoma, ambalo linatueleza kweli ni nini. Jambo la kwanza ambalo Biblia inalieleza kama kweli katika kitabu kile cha Yohana Injili 14 mstari wake wa 6. Tukasome hapo Yohana Injili 14 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Mimi ndimi njia na kweli. Kwa hiyo Yesu ndiye kweli. Katika Biblia kweli ni Yesu. Kweli ni Yesu. Kwa hiyo kweli ni Yesu. Kwa hiyo watoto wako unatakiwa uwaelekeze katika kweli. Kuwaelekeza watoto wako katika kweli, tafsiri ya kwanza ambayo tunaipata katika maandiko matakatifu ni kuwaelekeza watoto wako kwa Yesu. Kuwaelekeza watoto wako kwa Yesu. Na ambapo hilo ndilo jukumu ambalo umepewa hata wewe mwenyewe mzazi na mlezi unapaswa kujifunza kwa Yesu. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Kweli ni nini? Andiko jingine pia ambalo linatuelekeza kuhusu kweli ni Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 17.
Neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiye kweli. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo kuwalea watoto ni kuwaelekeza watoto katika kweli. Maandiko yanasema sina furaha kubwa kuliko hii kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kuelekezwa kwenda katika kweli. Kwa hiyo watoto kuelekezwa kwenda katika kweli. Watoto kuelekezwa kwenda katika kweli ni watoto kuelekezwa kwa Yesu. Ni watoto kuelekezwa kwa Yesu, ni watoto kuelekezwa katika neno la Mungu. Andiko hili tuliotoka kulisoma Yohana Injili 17 mstari wa 17 anasema watakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa maandiko yanatuambia pia tafsiri ya kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo kumlea mtoto, kumuongoza mtoto katika kweli ni kumuongoza mtoto kulingana na neno la Mungu. Na hapo sasa utaona kwamba kuna wajibu wa wazazi kuweza kulifahamu neno la Mungu ili kuwaelekeza watoto katika neno la Mungu. Na hapo ndipo unakuwa umemlea mtoto katika njia inayopasa, katika njia inayotakiwa. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Hapa sasa tuendelee tukasome katika kitabu pia cha Zaburi, kinatueleza pia tafsiri ya kweli. Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wa 142. Hebu tukasome andiko hilo. Zaburi ya 119 mstari wa 142. Neno la Mungu linasema, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Kwa hiyo maandiko yanatuambia katika Zaburi ya 119 mstari wa 142 kwamba kweli ni sheria ya Mungu. Kweli ni sheria ya Mungu. Amri 10 za Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo kuwalea watoto, kuwaongoza watoto katika kweli, kuwaelekeza watoto katika kweli ni kuwaelekeza watoto katika amri za Mungu. Kwa hiyo huu ndio wajibu wa wazazi, kuwaelekeza watoto katika amri za Mungu, kuwaelekeza watoto kuwa watii katika amri za Mungu. Huu ndio wajibu mkubwa kabisa ambao unawakalia wazazi. Kwa hiyo kweli maandiko yanasema kwamba ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo kusikia watoto wanakwenda katika kweli, kuwa na furaha kusikia watoto wanakwenda katika kweli ni kuwa na furaha kusikia kwamba watoto wanatembea kulingana na maagizo na sheria na amri za Mungu. Kweli ni nini? Pia tuweze kutoa andiko jingine ambalo linaeleza kuhusu kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Tukasome andiko hili. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Kweli ni nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Neno la Mungu linatuambia hapa, kweli ni Roho Mtakatifu. Kweli ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa utaona kwamba kuwalea watoto pia katika kweli, kuwaelekeza watoto katika kweli ni kuwaelekeza watoto kwa Roho Mtakatifu, ni kuwaelekeza watoto wawe na Roho Mtakatifu, ni kuwaelekeza watoto wajawe na Roho Mtakatifu. Huu ndio wajibu ambao wazazi wamepewa.
Kwa hiyo andiko hili la waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake wa 4, naomba nilisome tena. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake wa 4, ambalo nasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Sina furaha kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kwa hiyo watoto wanatakiwa waelekezwe kwenda katika kweli, na ambapo Biblia inatuambia kweli ni Yesu, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wa 6 kama tulivyosoma. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kwenda kwa Yesu, kwenda na Yesu, kutembea na Yesu. Huo ni wajibu wa kwanza kabisa ambao wazazi na walezi tumepewa. Jambo jingine ambalo ni fafanuzi ya kweli. Kweli ni neno la Mungu kwa mujibu wa Yohana Injili 17 mstari wa 17. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa kuwaelekeza watoto kwenda katika neno la Mungu, kutembea kulingana na neno la Mungu. Na hii utaona kwamba wazazi wanatakiwa wenyewe pia walielewe neno la Mungu ili wawaelekeze watoto neno la Mungu lisemavyo. Hivyo ili wawaelekeze watoto wa Mungu neno la Mungu lisemavyo. Kwa hiyo ni wajibu wa baba, mama na mlezi kuwa makini na neno la Mungu na kuwa karibu na neno la Mungu ili waweze kupata maelekezo kutoka kwenye neno la Mungu na wawaelekeze watoto. Jambo jingine ambalo limesemwa kama kweli ni sheria ya Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 142. Kwa hiyo watoto kwenda katika kweli ni watoto kwenda kulingana na sheria za Mungu, ni watoto kwenda kulingana na amri za Mungu, ni watoto kwenda kulingana na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo wazazi na walezi wanalo jukumu kubwa kabisa kuwaelekeza watoto watembee kulingana na amri za Mungu. Kwa hiyo huo ndio wajibu na hiyo ndiyo maana ya kuwalea watoto katika njia ipasayo. Lakini watoto watawezaje kwenda kwa Yesu? Lakini watoto watawezaje kwenda kulingana na neno la Mungu? Watoto watawezaje kwenda kulingana na sheria za Mungu? Ndipo tunaona pia kweli ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake wa 7, maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu ndiye kweli. Kwa hiyo watoto kwenda katika kweli ni watoto kwenda wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ni kuwaelekeza watoto wakajazwe na Roho Mtakatifu. Na hapa hili ndilo ambalo tutaliongelea sana. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawaelekeze watoto waweze kujazwa na Roho Mtakatifu, wawaelekeze watoto waweze kuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio unaona kwamba Roho Mtakatifu anahusika na malezi ya watoto. Kwa hiyo tunajifunza hapa kumlea mtoto katika njia ipasayo. Hiyo njia ni Yesu, ni kumlea mtoto katika kweli, na hiyo kweli ni Yesu. Na hilo jambo linafanyikaje? Wakati mtoto atakapoelekezwa kwa Yesu na akajazwa mtoto yule na Roho Mtakatifu, basi mtoto huyo atatembea akitembea katika maagizo yanayompendeza Mungu. Huu ndio wajibu wa wazazi ambao wako nao, wajibu ambao unawakalia wazazi. Kwa hiyo hebu naomba nisome nukuu hii ambayo inaifafanua jambo hili kwamba wale ambao ni wazazi na walezi wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanawaongoza watoto waweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Nasoma nukuu hii inatoka katika kitabu kinaitwa Child Guidance, yani malezi ya watoto, ama unaweza ukasema kwamba mwongozo kwa watoto, mwongozo kwa watoto, ukurasa wa 69. Child Guidance, yani mwongozo kwa watoto, ukurasa wa 69. Mjumbe wa Mungu anasema, wafundishe watoto wako kwamba ni upendeleo kwao kila siku kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mruhusu Kristo akupatie mkono wake wa msaada.
Kutimiza makusudi yake. Kwa maombi unaweza kupata uzoefu ambao utaifanya huduma yako kwa ajili ya watoto wako kuwa ya mafanikio halisi. Mjumbe wa Mungu hapa anasema wafundishe watoto wako kwamba ni upendeleo kwao kila siku kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakati unapowapa watoto maelekezo, unatakiwa kuweza kuwaelekeza pia kwamba ipo nguvu ya Mungu ya kuwasaidia kuyatekeleza yale unayowaambia, kwamba yale unayowaambia watayaweza kuyafanya watakapojiweka tayari kuongozwa na hiyo nguvu ya Mungu. Unatakiwa kuanza kuwafundisha watoto swala hili la kuipokea njia, la kupokea nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu hata watoto unapowapa maelekezo hawawezi wakayafata yale maelekezo kisahihi bila kuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mzazi pia unatakiwa kuweza kutambua utendaji kazi wa Mungu ndani yako, yaani jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yako, na hivyo unatakiwa kuwaelekeza watoto katika nguvu hiyo ambayo ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo kumlea mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo wazazi wana huu wajibu wa kuwafundisha watoto kwamba wanatakiwa wabatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na wazazi wanapofanya hili, wanatakiwa kuendelea kumruhusu Yesu, na watakuwa wanamruhusu Yesu kuwapatia mkono wake wa msaada kutimiza makusudi yake. Mkono wa msaada wa Yesu ni Roho Mtakatifu. Yesu anatoa Roho wake Mtakatifu, maana maandiko yanasema wote wanaompokea anawapa uwezo, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anatupatia uwezo wake kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuweze kuwa na maombi na walezi tuweze kuwa na maombi ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, na sisi tuwaelekeze watoto wangali mapema na wangali wachanga, tuwaelekeze katika nguvu hii ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema wafundishe watoto wako kwamba ni upendeleo kwao kila siku kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mruhusu Yesu akupatie mkono wake wa msaada kutimiza makusudi yake. Kwa maombi unaweza kupata uzoefu ambao utafanya huduma yako kwa ajili ya watoto wako kuwa ya mafanikio halisi. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa kuweza kuomba. Kumbuka, njia kubwa kabisa ambayo tunaweza kupata Roho Mtakatifu ni kupitia maombi. Kwa hiyo mzazi na walezi, wazazi na walezi ni jukumu letu kubwa kabisa, tunapaswa kuweza kuwa waombaji, hasa tukiweza kuwaombea watoto wetu waweze kuipokea nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Kumbuka hata watoto wetu endapo tusipowaelekeza katika nguvu hii, ndani yao kuna mipindo ya dhambi na ndani yao kuna mielekeo ya dhambi, ambayo hii mielekeo ya dhambi inashindika tu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu hii ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, msaada pekee wa mwanadamu kutolewa katika matatizo yake, ni lazima tuanze kuielekeza nguvu hii na kuifundisha nguvu hii hata kwa watoto wanapokuwa wangali wadogo. Nguvu hii ya Mungu inapaswa kusisitizwa na inapaswa kuelekezwa kwa watoto. Nguvu hiyo inatakiwa iweze kuelekezwa kwa watoto, nguvu hiyo ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa waweze kuomba, maana ni kupitia kuomba ndipo tunapokea Roho Mtakatifu. Naweza tukasoma jambo hilo jinsi maandiko yalisemavyo katika kile kitabu cha Luka 11 mstari wake wa 13. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunampata kwa kuomba, na hivyo mzazi ni lazima pia kupitia mlango huu wa maombi uweze kuomba kuwa na Roho Mtakatifu, na uweze pia kuwaombea watoto wako katika hili swala la Roho Mtakatifu, na huku ukiwaeleza watoto wako juu ya msaada wa Mungu wa kuwaweza kuwafanikisha katika matatizo au katika yale maelekezo ambayo unawapatia. Kwa sababu Mungu anapotupa maelekezo, hebu niweze kusoma nukuu hii. Mungu wakati anapotupatia maelekezo, yeye anakuwa na kusudi gani? Wakati Mungu anapotupatia maelekezo, neno la Mungu linasemaje? Wakati Mungu anapotupatia maelekezo yake, niweze kusoma nukuu hii. Wakati Mungu anapotupatia maelekezo tukasome katika kitabu kinaitwa Huduma ya Mkristo. Huduma ya Mkristo, Kiingereza kitabu hicho kinaitwa Christian Service. Huduma ya Mkristo, ukurasa wa 253, aya yake ni aya ya 4. Huduma ya Mkristo, ukurasa wa 253, aya yake ni aya ya 4. Mjumbe wa Mungu anasema, Mungu hatuambii sisi kufanya kazi iliyo mbele yetu kwa nguvu zetu wenyewe. Mungu hatuambii sisi kufanya kazi iliyo mbele yetu kwa nguvu zetu wenyewe. Ametoa msaada wa kimbingu katika dharura zote. Wakati uwezo wetu wa kibinadamu unaposhindwa, humtoa Roho Mtakatifu ili kutoa msaada katika kila tatizo, kutia nguvu tumaini letu na kutupatia uhakika kwa kuangazia akili zetu na kusafisha mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu hajatupa maelekezo kwamba tufanye jambo lolote kwa nguvu zetu. Anatupatia msaada. Wakati Mungu anapotuambia wajibu wa kufanya, anatoa na nguvu. Na hicho ndicho kitu ambacho tunatakiwa kuweza kukihakikisha kwa watoto wetu. Wakati tunapowapa yale maelekezo, tunatakiwa kuwaelekeza kwamba yupo Mungu atakayewatia nguvu kuyatimiza yale maelekezo. Wakati watoto tunapowalea katika njia hiyo, ndiyo tunawalea katika njia ipasayo. Na maandiko yanasema kwamba endapo tukilifanikisha hilo na tukalifanya, njia hiyo hawataiacha, kwa sababu Roho Mtakatifu ataendelea kuwasaidia. Kwa hiyo mtoto jinsi anavyozidi kukua, inabidi uendelee kumfundisha kwamba kuna nguvu ya Mungu kuyatimiza maelekezo. Kuna nguvu ya Mungu kuyatimiza maelekezo. Na maelekezo mengi ambayo utakuwa unayatoa kwa mtoto yanatakiwa yawe maelekezo ya sheria ya Mungu, yanatakiwa yawe maelekezo ya neno la Mungu, yanatakiwa yawe maelekezo ya kuwaelekeza kwa Yesu. Kwa hiyo wakati unawapa wale, wakati unatoa yale maelekezo kwa watoto, jifunze kukusanya watoto wako na kufanya maombi nao, na jifunze kuambia kwamba hichi nilichowaambia mtapata nguvu ya kukifanya. Mungu atawapatia msaada kwa kuwapatia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu ni jambo ambalo wazazi tulitakiwa kuweza kulifundisha kwa watoto wetu wangali wadogo, maana ndiyo msaada pekee. Maana Mungu naye hatuambii kitu fulani tutende, hatuambii kitu fulani tutende kwa nguvu zetu. Iweje sisi tuambie watoto wetu watende, na wakati watoto wetu hao ambao tunawaambia watende wamerithi athiri yetu ya dhambi? Tunatakiwa kuwaambia watoto wetu watende, tukuwaelekeza kwamba Mungu ndiye msaada wao. Mungu ndiye msaada wao. Kwa hiyo tunatakiwa kuwafundisha watoto kwamba ni upendeleo kwao kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo watoto wanapaswa kufundishwa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Wanatakiwa waweze kufundishwa kupokea nguvu ya Mungu kila siku. Swali, tuliwafundisha watoto wetu kuomba? Lakini je, tumewafundisha kuomba kila siku kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Au sisi wenyewe hatulitambui hilo? Je, tumewafundisha watoto wetu kuomba? Na je, tumewafundisha kuomba kuhusu nini? Je, tumewafundisha kwamba ombi lao kubwa liwe ni kuomba kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Au sisi wenyewe hatulitambui hilo? Kumbuka, kama hatutaongozwa na Roho Mtakatifu, hatuwezi kuwa wana wa Mungu. Kama Warumi 8 mstari wake wa 14, fungu ambalo tumependa kulisoma na tutaendelea kulisoma, ni muhimu na likae katika fahamu zetu kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Ikiwa sisi wenyewe wazazi Nguvu inayotenda kazi yetu, inayotenda ndani yetu ni nguvu ya Mungu. Yaani ni Roho wa Mungu anayaongoza maisha yetu. Kitu gani tutakachokitaka kukifanya kwa hao watoto tunaowalea, tofauti na kuipandikiza nguvu hii kwao, tofauti na kulifanikisha hili jambo ambalo linatenda kazi ndani yetu, ambayo ni Roho Mtakatifu, kuhakikisha anatenda kazi katika maisha ya hawa watoto. Kwa hiyo utaona kwamba wajibu mkubwa kabisa wa wazazi ni kulihakikisha jambo hilo. Je, tunahakikisha kwamba watoto wetu wanajazwa na Roho Mtakatifu? Tunahakikisha kwamba maombi yao makubwa yawe ni kupokea msaada wa Mungu ili kutekeleza yale tuliyowaambia, ama sisi wenyewe hatulitambui hilo? Ndio utakuja kugundua hapa kwa nini malezi yanashindikana. Ni kwa sababu hata sisi wazazi wenyewe na walezi hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu, tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu, na wakati tutakapokuwa na Roho Mtakatifu, tunatakiwa pia kuhakikisha kwamba watoto wetu wana Roho Mtakatifu. Na hivyo leo tunajifunza kwamba kumlea mtoto katika njia impasayo ni kuhakikisha kwamba watoto wanaongozwa na Roho Mtakatifu wangali wachanga, wangali wadogo. Mambo haya tunabidi kuweza kuyatambua, na shetani ameweza kupofusha macho na akili ili tusiweze kuligundua jambo hili. Lakini hivyo ndiyo kumlea mtoto katika njia ipasayo. Sasa kama watoto tungeliwalea kwa njia hiyo, je, ni watoto wazuri kiasi gani na wa kiroho tungekuwa nao wakati tunapojikabidhi kila siku kwa Yesu na kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Tungeweza kuwa na watoto wazuri kiasi gani? Tungeweza kuwa na watoto wazuri kiasi gani? Kwa hiyo watoto wetu tuna wajibu wa kuwaelekeza kwa Mungu, na endapo tungeweza kufanya jambo hili la kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanajazwa na Roho Mtakatifu wangali wachanga, tungeweza wangali wadogo, tungeliweza kupokea msaada wa Mungu, na Mungu ndiye angeweza kutufundishia watoto wetu kupitia nguvu yake ya Roho Mtakatifu, na tungeweza kupata watoto wazuri na wa kiroho. Hebu tuweze kuliona jambo hili kwamba Mungu aliweza kukusudia kwamba ni kwa namna gani watoto wetu wataweza kufundishwa. Kitabu kile cha Isaya 54 mstari wake ni wa 13. Tusome kitabu hichi cha Isaya 50 na kitabu kile cha Isaya 54 mstari wake ni wa 13. Isaya 54 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo unaona kwamba hapa watoto wanatakiwa kufundishwa na Bwana, na endapo tukiliruhusu jambo hili, watoto kufundishwa na Bwana, amani ya watoto wetu itakuwa nyingi. Kuruhusu watoto wetu kufundishwa na Bwana ni kuruhusu watoto wetu wangali wadogo kuwaelekeza kwa Mungu, kuwaelekeza katika sheria ya Mungu, kuwaelekeza katika neno la Mungu, kuwaelekeza katika msaada wa Mungu ambao anautoa kufanikisha kutembea kuyatekeleza yanayompendeza Mungu. Msaada huo pekee ni Roho Mtakatifu. Msaada huo pekee ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, hili ndilo jambo ambalo wazazi tungetakiwa kuweza kuhakikisha. Kuwaelekeza watoto kwa Mungu ni kuwaelekeza watoto wafundishwe na Mungu. Na kama tungeweza kulifanya jambo hili, kuwaelekeza watoto kwa Mungu na kuomba kuwaelekeza kwenye msaada wa Mungu, ule msaada wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu ungeliweza kuwafundisha. Maandiko hapa anasema kwamba na watoto wako wangelifundishwa na Bwana na amani ya watoto wako ingekuwa nyingi. Sasa ni kwa namna gani Bwana angeliwafundisha watoto? Ni kwa namna gani Bwana angeweza kuwafundisha watoto? Endapo tungelitambua umuhimu wa Roho Mtakatifu, Endapo tungelitambua umuhimu wa kujazwa kwa Roho Mtakatifu na tukawaelekeza watoto wakajazwe na Roho Mtakatifu, basi jambo hili lingeweza kufanikisha watoto wetu kufundishwa. Bwana angeliwafundisha watoto wetu, na sisi tungeliweza kuwa na wepesi katika kufundisha watoto wetu. Na sasa Bwana angeliwafundishaje? Bwana angeliwafundishaje? Tukasome katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20, tutasoma na mstari wa 27 kwamba Bwana sasa angeliwafundishaje watoto wetu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, hebu tukasome hapo namna Bwana ambavyo angeliwafundisha katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tusome ule mstari. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, tusome ule mstari wa 20, tutasoma na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, mstari wa 20 na 27, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa hiyo maandiko yanasema tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Mstari ule wa 27, neno la Mungu linasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha, kaeni ndani yake. Maandiko yanatuambia kwamba tumepakwa mafuta na Mungu, na maandiko yanasema hayo mafuta yanakaa ndani yetu, na hayo mafuta yanayokaa ndani yetu yanatufundisha. Hayo mafuta yanayokaa ndani yetu yanatufundisha. Na neno la Mungu linasema wala hamna haja ya mtu mwingine kutufundisha kama mafuta haya yanayokaa ndani yetu yanavyotufundisha. Kwa hiyo kwa Mkristo wa kweli amewekewa mafuta ndani yake, na mafuta hayo yanamfundisha. Na maandiko yanasema na kama yanavyotufundisha, yanatufundisha ukweli, inabidi tuweze kukaa ndani yake. Inabidi tuweze kukaa ndani yake. Kwa hiyo utaona kwamba mfundishaji wa kweli ni haya mafuta ambayo yanakaa ndani yetu na yanatufundisha. Sasa ikiwa sisi wazazi tunayo haya mafuta yanakaa ndani yetu na mafuta haya yanafanya kazi ya kutufundisha, tulitakiwa na sisi kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na haya mafuta na haya mafuta yanawafundisha. Hichi ndicho kinachosemwa kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 54 mstari wake wa 13, kwamba na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo kuwaelekeza watoto kwa Roho Mtakatifu ni kuwaelekeza watoto wafundishwe na Bwana, ni kuwaelekeza watoto wafundishwe na Mungu. Ndugu zangu wazazi na walezi mnaonisikiliza, hebu tuelewe uzito wa jambo hili ambalo tunalisema hapa, ya kwamba watoto wetu tunabidi tuwaelekeze kwa nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Tuwaelekeze kuomba msaada na kuita msaada wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu. Tukiweka kanuni hii wangali wachanga, kanuni hii itawalinda tena na tena kuvuka matatizo na viunzi vikubwa ambavyo vitayakabili maisha yao. Na hiyo ndiyo maandiko yanatuambia mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo tukiwaelekeza watoto katika nguvu hii ya Mungu, na watoto hawa wakiweza kuyapata haya mafuta, mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, mafuta haya ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo pia yatakuwa yanakaa ndani yetu sisi wazazi na walezi. Mafuta haya jinsi ambavyo yanatufundisha sisi wazazi na walezi, na pia mafuta haya yataweza kuwafundisha watoto.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mfundishaji mkubwa kabisa wa watoto ambaye anaweza akawafundisha watoto ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mkufunzi mkubwa kabisa ambaye anaweza akawafundisha watoto wetu. Roho Mtakatifu ndiye mkufunzi mkubwa kabisa ambaye anaweza akawafundisha watoto wetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaelekeza watoto katika nguvu hii ya Roho Mtakatifu ili watoto wetu waweze kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tukasome katika kile kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 13. Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Sasa hapa tunaambiwa wazazi na walezi, hebu tulitazame andiko hili. Neno la Mungu linasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani anapokuja Roho Mtakatifu atatuongoza atutie kwenye ukweli wote. Ukweli tumeona ni Yesu, ukweli tumeona ni neno la Mungu, ukweli tumeona ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha ataweza kukuongoza na kukupeleka kwenye neno la Mungu lilivyo. Ataweza kukuongoza na kukupeleka kwenye sheria ya Mungu ilivyo. Ataweza kukuongoza na kukupeleka kwa Yesu. Kwa hiyo Roho ndiye anaongoza. Ikiwa sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu kuyatekeleza mapenzi, je, tunategemea kwamba watoto wetu ambao tunawapa maelekezo, tusipowaelekeza kwa nguvu hii kubwa ya kimbingu ambayo inayaongoza maisha yetu, kwamba watayatii maagizo tunayowaambia? Wataweza kutembea katika njia iliyo bora? Na je, watoto wetu tutakapotengana nao na wakaenda kukutana na majaribu ya shetani, je, wataweza kuyakabili yale majaribu ya shetani kwa nguvu gani? Kitu gani kitaweza kuwalinda na kuwaongoza kuyaepuka majaribu ya shetani tofauti na Roho Mtakatifu? Utaona kwamba kuhakikisha Roho Mtakatifu anakuwepo na watoto wetu, kuwaelekeza watoto wetu katika jambo hili na katika swala hili la kujazwa kwa Roho Mtakatifu, huo ndiyo msaada wetu pekee. Huo ndiyo msaada wetu pekee. Kwa hiyo msaada wetu pekee ni kuwaelekeza watoto wetu katika nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuwaelekeza watoto wetu wakajazwe na Roho Mtakatifu. Tunaposoma pia katika Yohana Injili 14 ule mstari wake wa 26, neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu atawakumbusha yote, atawafundisha yote niliyowaambia. Kwa Yesu anatuambia kwamba Roho Mtakatifu ndiye atatufundisha yote na atatukumbusha yote. Kwa hiyo mwalimu mkubwa katika Ukristo, mwalimu mkubwa katika Ukristo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkubwa kabisa katika Ukristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha na ndiye anayekumbusha. Na hili jambo likipata uzito katika akili zetu, hasa kwa wazazi na walezi, ndivyo hivyo hivyo pia kwa watoto wetu. Mwalimu mkubwa wa watoto wetu ni Roho Mtakatifu, na ndio maana hata si wazazi tu, ili tuweze kufundisha watoto, bado tunamhitaji Roho awe ndani yetu, ili maelekezo tunayoyatoa yawe ni Roho ameyatoa, na inabidi tuwaelekeze tena watoto wawe na Roho Mtakatifu. Na watoto wetu tukifanikiwa jambo hili, watoto wetu wakaipokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu wangali wadogo, hii nguvu ya Roho Mtakatifu itawafundisha kuliko sisi tunavyoweza kufundisha.
Huu ndio msaada wa kimbingu ambao Mungu ameweza kutoa katika kila tatizo. Kwa hiyo tunaona kwamba habari ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, huu ni msaada wa Mungu kabisa hata kwa malezi ya watoto. Kwa hiyo watoto wanapokuwa na Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha haya maelekezo ambayo umewaambia, ambayo inabidi yadumu katika kumbukumbu ya akili zao. Roho Mtakatifu atayaleta katika kumbukumbu tena na atawafundisha mambo mengi zaidi. Rafiki yangu unayenisikiliza, ikiwa wewe ni mzazi na mlezi, ikiwa wewe una watoto ambaye unawalea, ni kitu gani cha muhimu ambacho ungelipaswa ukifanyie kazi na ukielewe kama hichi ambacho ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Rafiki yangu ambaye ni mzazi na mlezi, ni kushauri rafiki yangu kwamba tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni kushauri rafiki yangu, tangu sasa unapowafundisha watoto wako, hebu omba nguvu ya Mungu hii ije ikusaidie, nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Wakati unapoomba nguvu hii, watoto unapowapa maelekezo ambayo ni maelekezo kutoka kwenye neno la Mungu, ambayo ni maelekezo kutoka kwenye sheria ya Mungu, wafunze watoto wako kuona wanatakiwa waweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kuyaongoza maisha yao. Hebu wafundishe watoto jambo hili, waweze kuelewa kwamba upo msaada wa Mungu wa kuweza kuwasaidia. Usiwape watoto maelekezo tu ambao wanatakiwa wayatimize, lakini ndani yao hawana nguvu ya kuyatimiza. Maana siyo njia ambayo hata Mungu anafanya kazi na sisi. Maana hata sisi Mungu anatendaje kazi? Mungu anatendaje kazi ndani yetu? Maandiko yanatuambia katika kitabu kile cha Wafilipi sura yake ya 2 mstari wake ni wa 13. Maandiko yanatuambia kwamba Wafilipi 2 mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa kuwa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yetu, iwe ni kutaka, iwe ni kutenda, ili tuweze kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo ikiwa Mungu anatenda kazi ndani yetu, je, kwa watoto wetu tunataka watendeje kazi? Tusitegemee watoto wetu watende kazi ikiwa Mungu atendi kazi ndani yao. Na ndiyo maana katika malezi ya watoto na katika familia, awe baba, awe mama, awe mtoto, Mungu anatakiwa aweze kutenda kazi ndani yao. Wakati Mungu anapotenda kazi ndani ya baba, wakati Mungu anapotenda kazi ndani ya mama, wakati Mungu anapotenda kazi ndani ya mtoto, kazi hizo zitatuongoza katika matunda mema. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, moja ya jukumu kubwa kabisa ambalo tuko nalo kwa watoto ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika na ni msaada mkubwa kabisa wa malezi ya watoto, na ndiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho tulitakiwa kukihakikisha kwa watoto. Mungu aweze kukusaidia kulielewa jambo hili na uanze kumwomba Mungu msaada kwa ajili ya kulipeleka na kuliwasilisha kwa watoto wako. Napokwenda kumalizia katika hoja hii ya Roho Mtakatifu na malezi ya watoto, naomba niweze kuisoma nukuu hii tena kwa ajili ya kuweza kuhitimisha. Kwa hiyo nukuu hii ambayo tumeisoma, naomba niisome tena kwenye kitabu kinaitwa Mwongozo kwa Watoto au Malezi ya Watoto, ukurasa wa 69, ukurasa wa Kiingereza huu. Mjumbe wa Mungu anasema, wafundishe watoto wako kwamba ni upendeleo kwao kila siku kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mruhusu Kristo akupatie mkono wake wa msaada kutimiza makusudi yake. Kwa maombi unaweza kupata uzoefu ambao utaifanya huduma yako kwa ajili ya watoto wako kuwa ya mafanikio halisi. Kuwa ya mafanikio halisi. Kwa hiyo hivyo watoto wanapaswa kufundishwa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Kwa hiyo watoto tunatakiwa kuwaelekeza waweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hoja hii ambayo tunajifunza hapa, mada kuu, kujazwa kwa Roho Mtakatifu, Huu ndio utatuzi wa matatizo yetu, na huu ndio ufunguo unaofungua matatizo yetu, na hichi ndicho kitu tunachotakiwa kukihakikisha. Rafiki yangu ambaye unanisikiliza, ikiwa uko na watoto unawalea hata sasa, kama iko njia ngumu sasa, umeshindwa kujua namna gani utaelekeza watoto wako, piga magoti kwa Mungu, omba nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu kwa ajili ya msaada, na anza kuwaelekeza watoto katika nguvu ya Mungu ambayo ni msaada, ambayo ni Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, na ninaomba kwamba usiache kuendelea kusikiliza somo hili na mada hii, bado tunaendelea nayo. Hata kuhusu hoja hii ya Roho Mtakatifu na malezi ya watoto tutaendelea nayo katika kipindi kinachofuata, ili kuendelea kuona kwamba ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu anahusika kabisa na malezi ya watoto na malezi ya vijana. Tunapoteza watoto wengi, tunapoteza vijana wengi ambao wangelikuwa askari wema wa Kristo kwa sababu ya kutotambua Roho Mtakatifu. Sisi wenyewe kwanza kutojazwa na Roho Mtakatifu, tunakuwa na mienendo mibaya na matendo mabaya ambayo tunakuwa wapotoshaji. Maana vijana na watoto njia yao kubwa ya kujifunza ni kwa kuona. Wakati wanapoacha kuona kielelezo kwetu cha matendo mema, basi wanajifunza mabaya kutoka kwetu. Kwa hiyo kuna haja ya sisi wenyewe wazazi na walezi kujazwa na Roho Mtakatifu ili kwamba watoto wanapoziangalia kazi zinazotendwa na sisi ziwe ni kazi zinazowaelekeza kwenye mambo mema, na tukawaelekeza pia na wao wapate nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana ndugu zangu. Wote tunahitajiwa kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Ninakuombea kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Ikiwa wewe ni mlezi wa watoto, ninakuombea kwamba nguvu ya Mungu iwe kwako, ya kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu na waelekeze watoto wako katika kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu yuko tayari kukupa msaada wake katika malezi ya watoto wako, kuwaelekeza na kuwalea watoto katika njia njema, na msaada huo rafiki ni Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa neema yako na upendo mkuu. Asante kwa zawadi hii ya ajabu ya Roho Mtakatifu. Tunaomba Mungu uendelee kutusaidia na uyafungue macho na fahamu zetu, tukapate kuelewa uzito wa jambo hili la kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tufanye tuweze kuwa tayari kujazwa na Roho Mtakatifu, maana huu ndio msaada pekee ambao Mungu unatupatia. Baba yetu mwema na Mungu wetu mtakatifu tupendaye sana, tunakuomba kwamba uweze kusaidia saa hii wazazi na walezi waweze kuwa na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, ili kwamba watoto waweze kuelekezwa kwa nguvu hii ya Roho Mtakatifu, nguvu pekee itakayotenda kazi ndani yao, kuwaelekeza katika njia sahihi ya uzima wa milele. Mungu, fungua macho ya wana na binti zako popote walipo. Saa hii hoja hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ikapate usikivu katika maisha yetu. Tunaomba haya machache tukiamini unatupenda na tukiamini kwamba Mungu kwa neema yako hautatuacha. Umetupatia nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze. Asante sana Baba kwa msaada wako. Tunaomba Bwana uzidi kutuongoza na utupe nafasi tena, ikiwa ni mapenzi yako tujifunze jambo hili, na hatimaye shetani saa hii ashindwe na wana na binti zako popote walipo wajazwe na Roho Mtakatifu. Tunayo matumaini kwako Baba, kwa kuwa unatupenda, na asante kwa sababu utatimiza jambo hili la kutupatia Roho Mtakatifu. Tunaomba jambo hili na tunaomba mambo haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri Neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo.
Matokeo toka Roma.